Ameongeza thamani kwenye maisha yangu. Unajua haikuwa rahisi, unajua wanaume alafu Wakichaga wana tabia za kwao ambazo sio nzuri kikweli, kwa sababu ya mazingira wanaotoka. Ni mazingira magumu sana kuraise mwanaume wa Kichaga umweke na mwanamke, ni vigumu sana. Wanawake waliolewa na wanaume wa Kichaga wanajua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kipekee namshukuru sana mke wangu. Nilimwambia mama kabla mtoto hajazaliwa na kabla mtoto hajatungwa alikuwa anaitwa Mama Precious. Sasa kwa sababu ya wale marafiki ambao walikuwa wanatuzunguka, ilibidi waseme tu P, Mama P, kwa sababu walikuwa wanaogopa kumalizia Mama Precious. Sasa mimi nilimuita Precious kwa sababu nilijua anakuja Precious Glorious. Na hilo ndio jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya askofu wangu. Na askofu alituwekea mikono more than one. Yaani zaidi ya mara moja, ukiingia ofisini anakuwekea mikono, ukimaliza kazi anakuwekea mikono. Namshukuru Mungu sana sana kwa ajili ya askofu. Bwana Yesu asifiwe. Kipekee pia niwashukuru marafiki. Amen. Familia ya Mr. and Mrs. Kasembe wamekuwa sehemu ya baraka hii. Familia ya Mr. and Mrs. Masinga Kansala, nawashukuruni sana sana na familia zenu. Kipekee sana iende kwa Mama Mramba ambaye amekuwa kiongozi wa zoni yetu kule. Amekuwa akitusaidia sana mara zote. Unajua vijana wanakuwa na mambo yao. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuelewane hapa kidogo. Vijana wanakuwa na mambo yao, na especially when it comes to a pregnant woman. Wanaume wana behavior za tofauti sana, lakini mama alimsaidia yule. Mama Mramba, nakushukuru sana popote ulipo. Mungu akubariki. Mungu akubariki mno. Bwana Yesu asifiwe. Nishukuru pia kwa ajili ya vijana wenzangu, mimi ni kiongozi wa vijana. Nashukuru familia nzima ya vijana, ninawapenda mno. Najua mnaniombea, najua mnanitakia mema. Niwashukuruni sana mwenyekiti, katibu na viongozi wote, nawashukuruni sana. Asanteni sana kwa kunisaidia, manake si jambo la kawaida. Sio jambo la kawaida. Unajua kama kiongozi unapokuja unapewa kundi la kuongoza na unapokosekana kwenye zamu yako, sio rahisi watu kukuchukulia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nawashukuruni sana viongozi kwa kunichukulia, kwa sababu nilikuwa na wakati ambao inabidi nikae na mke wangu, wakati ambao maumivu yako na hujui unamsaidiaje, anakuambia naumia, lakini hujui unamsaidiaje. Bwana Yesu asifiwe.
Mpaka nikawa nasema hapana, mimi ni Mercy sasa hivi, mimi sio Fatuma. Mama Buhatu akasema hapana, Fatuma wetu, Fatuma wewe njoo. Nilikuwa nyuma kabisa. Nikasema okay, labda ni mie. Na kweli nimefika hapa, tulitoka wengi sana kama watu 15 kina Fatuma. Lakini mtumishi Natasha alinigusa mimi na akasema kwamba mwakani kama wakati huu utapakata mtoto wako. Na akamwambia Mama Rwakatare, mama yangu kipenzi, mkande huyu binti ili tumbo lazima apakate. Na kweli Shilo mwaka jana nimepakata mtoto wangu. Mungu amekuwa mwaminifu sana kwenye familia yangu, haikuwa rahisi. Nadhani imeshazoeleka wengi wa mama wajawazito wakishika ujauzito wananenepa, lakini kwangu ilikuwa tofauti. Nitawapa siri moja. Nina mimba kubwa, wengi mlikuwa mnaniona hapa, lakini ilikuwa inalazimu kuwa nafunga. Yaani ilinilazimu kuwa na kumtafuta Mungu kila kunapoitwa leo. Neno langu moja mchana kwenu siku hii ya leo, msiache kumtafuta Mungu. Haijalishi unapitia magumu kiasi gani, yawezekana yani una mzigo mkubwa kiasi gani, lakini zidi kumkaribia Mungu, atakuvusha. Lakini nisiache kuwashukuru wachungaji. Nina babangu wa kiroho. Wakati mwingine huwa najisahau nasema kaka, wakati mwingine huwa najisahau nasema mke wake dada, Mchungaji Manumbu, Mungu akubariki baba. Mama Manumbu, huwa najikosea namuitaga dada. Lakini mama yangu wamenilea. Yaani nilikuwa kama mtoto, nilikuwa nachanganyikiwa wakati mwingine nikimuona tu na tumbo langu, sijali baba yuko mbele za watu namfuata. Baba shika tumbo. Yaani nilikuwa nimevurugika kwa sababu ilifika kipindi naota ndoto karibia kila siku. Nimeharibu mimba kwa sababu nilishaharibu mimba mbili kabla ya hapo.
Hiyo limekuwa ni jambo jema sana. Lakini pia kama vile haitoshi, dakika za mwisho kabisa naenda hospitali nikashikwa nimonia moja kali sana. Niko chumba cha upasuaji, hali yangu ilikuwa ni tete. Lakini namshukuru Mungu kwa ajili ya mume wangu, kwa sababu nakumbuka niliwahi kumwambia Mungu, nipe Mungu mume mwenye hofu ya Mungu, mwenye kukujua wewe. Mume ambaye kiukweli amekuwa mchungaji kwangu. Na namshukuru Mungu amekuwa akitenda hayo, amekuwa akiniombea sana sana sana, na ameniimarisha kwa kiasi kikubwa. Zaidi ya yote niwashukuru akina mama, vijana wenzangu, mabinti, msiache kumlilia Mungu. Wakati wenu Mungu anaujua, kwa sababu wakati wa Mungu ni sahihi zaidi. Nimshukuru pia mama kwa ajili ya timu ambayo amenipa kufanya nayo kazi, kutumika madhabahuni hapa, uhasibu. Wameniombea hawa watu. Mzee Kibona babangu, popote ulipo, alikuwa anaongoza maombi kule ndani, jamani tumuombee Mama P. Baba asante. Nilikuwa nashindwa lakini inabidi nikae chini, baba anasema hapana, tumuombee Mama P. Mungu awabariki sana wote wote ambao hata nitakuwa nimeshindwa kuwataja, lakini asanteni. Mungu awabariki.
Piga makofi mengi kwa ajili yao, wasindikize kwa ajili ya sadaka. Wakati mtoto hapa akiwa anajiandaa kwa ajili ya kuombewa, tutakwenda kumbariki mtoto huyu. Na katikati yetu kuna Nabii Esther Bukuku atakuja kumbariki mtoto huyu.
Sifa zangu hizi Bwana zikubali, moyo wangu hauwezi kukusifu kweli, ila sifa zangu hizi Bwana zikubali.
Karibu Nabii Esther. Sindikize tu kwa sadaka yake. Sindikize tu, sindikize. Wachungaji wote. Karibu mtumishi wa Mungu, wachungaji.
Ametenda, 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 kweli ametenda.
Tufunge macho. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu mpaji, wewe ni Mungu wa baraka, unawaibisha maadui zetu. Wewe Mungu uliyemkumbuka Hana katika Shilo, na mwanamke huyu anashuhudia kwamba katika Shilo, katika hii madhabahu ulimkumbuka. Asante kwa mtoto huyu wa kike uliyetupatia. Asante Bwana kwa kuwa ni wakati wa mwanamke kukumbukwa. Asante kwa ajili ya familia hii Mfalme. Wacha mtoto huyu akawe baraka, akaifungue hii familia, akawe nyota katika familia, nyota yake ikaonekane, jina lake likasikike, upanga wake ukawe na makali. Baba, itajirishe familia yao. Yesu alipozaliwa tu, mama yake na baba yake walipokea utajiri. Majusi wa mashariki waliiona nyota yake. Mtoto, ninakutabiria leo hii, ninakubariki na kukuweka wakfu nikiwa katika madhabahu hii ya mtumishi wa Mungu Mheshimiwa Gertrude Rwakatare, na nikiwa katika ofisi ya Jehova kwa mafuta aliyonipatia Bwana. Wewe mtoto si wa kawaida, neema yako ikaonekane, wazazi wako wakamtukuze Mungu, ukawe baraka kwa taifa, ukawe baraka kwa jamii, ukaone kizazi cha kwanza mpaka cha nne. Katika jina la Yesu Kristo nimekuweka wakfu. Amen. Tuseme amen.
Kanisa piga makofi. Kanisa piga makofi kwa Bwana, piga makofi. Nzuri eh? Upepo wa kisulisuli uje kwako kwa jina la Yesu. Hizi baraka zikufuate kwa jina la Yesu. Hem, simama juu, simama mahali ulipo, simama mahali ulipo, simama pale ulipo.